Tulikuwa tunaenda na wewe. Tulikuwa tunaenda na wewe.
Wewe daktari, hata kipofu anaweza kalia tu huyu mzee.
Usimpige, usimpige.
Tunaenda na wewe.
Daktari, umetuambia kuna siri nzito sana unataka kutuambia.
Yes. Yes, nimesema.
Na since umesema kuna mtu tunangoja, na mimi naona kuna mtu amekuja hapa, sijui kama ni yeye siri ama ni nini.
Sasa
Ama hata wewe si unangoja usikie.
Hata mimi nangojea nisikie.
mambo ni hivyo. Unajua kitu imefanya tumekaa hapa sana.
Na daktari, nataka uharakishe kazi ya Jackie because mimi nataka Jackie arudi US.
Ehe, yeye nataka juu naona kama
Eh,
hiyo nitamuombea atarudi.
Nataka apate kazi yake.
Na tena akirudi huko watu watastuka sana juu ya kutoka kama anatembea,
kweli
Nyumba yako yenye ulikuwa uko almost kumaliza, hiyo nyumba
anataka kurudi kama anatembea.
Mm, mm,
yako urudi. Kila kitu ikuwe sawa. So daktari, mbona huyu anaangalia vibaya hivyo?
eh.
Si huyu ni msichana wako ama ni nani?
Ni msichana wangu, kuna shida?
Hakuna shida.
Shida hakuna shida.
Sasa daktari, mimi kenye nataka.
Yes.
We mama, unaweza kaa hivi ukae hivi. Ndio niwaone wote, tuonane wote.
Akuone vizuri.
Uangalie msichana wako na msichana wako akuangalie na huyu akuone kitu good. Sasa kenye nauliza hapa daktari, mimi nataka hiyo siri utuambie kwa sababu kila mtu ako hapa eager kujua.
Yes.
Wewe unajua kenye anasema?
Unajua
Ndio.
Unajua?
huyu ni kama bado hajui, ndio wanataka kujua.
Ajui, si ndio?
Ndio mimi ndio mtu wa
Wacha tusikie daktari atuambie.
Eh,
kufungulia kitu.
Sasa tunataka
Kwa sababu leo ni siku ya
tunakusikiza sana daktari.
kusikia.
pili, nataka daktari amalize kazi yako urudi.
Eh, kweli.
Umeacha watoto huko.
Eh, nimeacha watoto wangu huko.
Sasa kitu kinafanyika ni hivi. Unajua mtu akikufa, mtu ambaye ako na mali akikufa, kuna next of kin ambaye anaandikwa.
Mm,
Kuna mtu ambaye anaandikwa kwa mali yake.
mm,
Yeah, ni kweli.
mm.
Kuna mali mtu ambaye anaandikwa kwa jina yake.
In case of anything,
Sasa yeye ndiye anakuwa anangoja hizo vitu.
Eh,
Sasa mama yetu hapa anasema mara kwanza vile alikuwa huko majuu, alikuwa ameenda kujaribu kutoa hela yake kwa bank.
ndio. Eh,
Akapata kama hakuna pesa.
mm.
ni ukweli.
Eh, ni ukweli wakati nilienda nilianza kufinyiliwa na mwili, nikaenda kwa bank. Kwenda kwa bank mi wakati bwanangu alikuwa hai, mi ndio nilikuwa next of kin. Sasa vile nilienda kwa banki kutoa pesa, nilipata sio mimi niko kwa next of.
Wakati amekufa.
Wakati amekufa. Naenda kuangalia mali yake pale, naenda kutafuta pesa pale kwa bank, napata mimi sio next of kin, walibadilisha next of kin.
Na to make it more worse, daktari kabisa, eh?
Eh,
Hiyo pesa si ati ilikuwa ya mwanaume peke yake.
hapana.
Walikuwa wanafanya pamoja.
Mm,
Hiyo kitu ndio inaniuma zaidi.
Hiyo naye ni uchungu, unajua kazi walikuwa wanafanya kazi wawili.
kazi ngumu sana. Huko ni kazi tunafanya ili upate hela.
Unaona?
Huwezi kupata hela bure hivyo. Lazima ujikakamue, ujitoe kufanya kazi ngumu ili upate hizo hela. Naenda kutoa pesa kwa bank, napata next of kin nilibadilishwa, sio mimi niko pale. Nilisikia vibaya sana daktari, nikiimagine venye tulifanya kazi.
Na unajua iliandikwa kwa jina la nani?
Eh, ninajua, najua jina yenye iliandikwa ni hiyo ndugu yake mwenye wako huko, niliwaacha huko Devi, niliwaacha huko wakiwa na huyo dadake.
Ni nani?
Huyo ndiye aliandikwa jina, huyo ndiye next of kin yake. Na mi sijui vile walifanya wakabadilisha, sijui ukweli, sijui.
Daktari, kwanza ilikuwaje mpaka huyu ndiye alikuwa amewekwa next of kin, ikakuwa imegeuka kwamba kuna mtu mwingine bado yuko next of kin, na ni hao watu ambao huyu mama amesupport wakati mzee alikufa akawaleta.
Mm, kweli.
Unajua kiti
Yaani at least unasikianga wanasemanga taa moja ikizimika kwa nyumba ingine ipatikane ikiwa inawaka. Sasa huyu akajaribu at least kuleta mtu majuu ndiye awasaidie, bado they are against her.
Unajua kitu ilifanyika, vitu ambaye mzee alikuwa amerudi hapa Kenya.
Mm.
Mzee kurudi hapa Kenya akarudi tena majuni, juu alikorogwa kidogo na dawa.
Eh.
Unaona? Sasa kuwekewa dawa sasa yani hakuwa sawa, hayuko sawa sana.
Mm.
David akamdanganya. Akaandika jina nani?
So walimkoroga na madawa ndio wakamwambia,
Walimkoroga na dawa. Ndio akamwambia akabadilisha jina.
kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa.
Yes, alikuwa amechanganyikiwa.
Mm.
Unaona?
I get it now.
Akakorogwa akaandika jina ya brother yake Devi pale majuu.
DV. Kwanza watu wanaitwa ma
Unaona?
Kuna mtu ana niningi, hakuna mtu anaweza chenjiwa jina kama hataki.
DV. Ha.
Hiyo hakuna kitu alikorogwa,
Alichenjiwa. Sasa kama hataki, wewe
Tunyamazisha mdomo we mama.
yeye mwenyewe ndiye alijitakia.
nyamaza. Wewe nyamaza.
Aha.
Nyamaza.
Usiite mamangu we mama, tafadhali.
Kwani yeye ni nani? Yeye ni msichana.
Usimuite hivyo, mheshimu.
Aya, sawa sawa, tutakuheshimu tu.
Daktari.
Yes. Sasa hiyo ni mali ya Kenya.
Sema hapa mambo ya uchawi, uchawi gani? Kila kitu uchawi, uchawi, uchawi. Kwani mtu hawezi tumia akili afanye mambo zake?
Msichana.
Madam, I have a name.
Umeitwa hapa. Unaitwa nani kwanza?
Si mimi ndio nimekuita hapa?
Sijui jina langu naitakia nini?
Okay, msichana.
Mhm.
Umeitwa hapa. Uliza mama yako nini imemwapenia. Before you continue running your mouth kama maji
No!
Na mbona
imemwagika.
Wewe usiamke uite mamangu
unatetesha mtoto wangu hivyo hata kama hebu
Tutaku saizi hata
mama.
nikwambie mtoto
utajikuna wewe. Wewe.
And you think I'm
kukuja
Aya,
scared?
aje sasa, siwacha sasa tuwe, si
sawa sawa sawa. Aya.
Unanitishia ama?
mnasema kuna kitu ingine.
Kuna Hebu nyamaza.
Ambia huyu msichana anyamazishe mdomo tuendelee na kazi.
Wewe uko na mdomo kubwa sana, mrefu.
We, utakupiga.
Hebu nyamaza.
Jaribu, I dare you.
Kiburi bado itakutoka.
Tamuka hapa nimwekelee kiboko.
Ah, mwachana na yeye.
I dare you.
Kiburi ni mbaya sana.
Mwachana na yeye.
Si unasikia uko na kiburi?
Daktari.
I dare you.
Wewe hebu nyamaza.
Sawa.
Sawa, hebu nyamaza.
Kuja pole pole.
Sawa, tumekubali, nyamaza.
Ama nikuweke mahali pako.
Haya, nyamaza. Sasa
Daktari, unasikia nasema niweke mahali pako, huyo anaweza niweka wapi sasa?
wewe achana na yeye, nitadili na yeye.
Anajua mimi ni nani?
Nitadili na yeye.
Na wewe uko nani? Kwani wewe ni nani?
Nitadili na yeye.
Ah, mama, achana na yeye.
Sawa, sawa, nyamazeni, sawa, nyamaza.
Huyu nani unabishana na yeye?
Nimekufanya umerudisha hiyo pesa 50,000.
Sawa. Nyamazeni.
Mimi? Wewe?
Yenyewe nimerudishiwa pesa yangu.
Ingekuwa si yeye pesa ikirudi.
Unajua mamaka amerudisha pesa?
Oh, nimefurahia.
Ama hujajua?
Tukunyamazie msichana.
Sasa 50 ni pesa.
Ah, si pesa.
Aya, sawa, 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 tumeshasikia hiyo. Sasa kitu ilikuwa inafanyika hapa. Mimi ndio niliwaita mkuje hapa. Sasa pale tulikuwa majuu, State of America. Sasa tumerudi Kenya. Sasa tena kuingia Kenya bado alikuwa na mali. Unaona? Juu unajua mwenye anaangalia mali za huko majuu hawezi kuja kuangalia mali za huko. Sawa. Sasa kuingia hapa Kenya tena kuna mwenye alikuwa next of kin hapa Kenya. Na kitu majabu sana, na pia sasa ni kitu, yani kitu kingine ambaye watu wanaweza shangaa nayo. Mwenye alikuwa next of kin ni mtu mwingine, hata hakuna relative na yeye. Yaani hakuna uhusiano na yeye hata kidogo.
Aje daktari.
Daktari aje na
Next si next.
Eh, si mnyamaze atuambie, we have a lot to do.
hata mali ya huku. Hapana, wewe nyamaza wewe.
Yeye anasema siwache
Ongea haraka.
Nyamaza.
aseme. Si mlisema aseme kila kitu.
Daktari, unaniambia, unajaribu kuniambiaje?
Shindia kitu moja.
Hakuna uhusiano na yeye hata. Yaani
Na
Hata kuuliza daktari.
hata damu hakuna.
daktari, unaniambiaje mambo ya hapa Kenya na pia hapa Kenya wakati tulikuwa na mume wangu kabla afe, kabla tuende Ulaya, bado mimi ndio nilikuwa next of kin hapa.
Ni mtoto wake. Mnataka kusema ni nani?
Unajaribu kuniambiaje?
Kila kitu alibadilisha.
Eh?
Kila kitu alibadilisha.
The world is cooked, mom.
Ai, aje.
The world is cooked.
Kila kitu ilibadilishwa.
Hii dunia
Aje.
Kitu ilikuwa ni hivi.
ni kidogo sana.
Eh?
Kitu ilibadilisha hapa ilikuwa ni hivi. Unaona? So unakumbuka kuna mahali ilikuwa inafaa uende. Wenye walikuwa wafaa waende. Yes, sasa kuna kitu ilifaa, kuna pale walikuwa waende.
Eh, kuna hao walikuwa wanafaa kwenda.
Walikuwa wafaa waende huyu na huyu na ule.
Nani?
Hatuna jina.
Unaona?
Tulikuwa tunaenda wapi?
Kwa nimesikia hata huyu alikuwa aende.
Walikuwa wanafaa waende watatu.
Walikuwa aende wote watatu.
Eh, msiniingize kwa mambo sijui vitu tunaenda wapi?
Yes. Sasa the king wa Kenya hapa. Eh? Unajua ni nani?
Mimi najua sisi hatujui.
Unajua ni nani? Wewe unajua ni nani?
Sijui mimi.
Na ni babako. So unasema ni babako?
Si nilikuwa nadhani ni mimi.
Si hata huyu amewekwa next of kin.
Eh? Ah ah.
Nilikuwa nadhani ni mimi.
Hey, maajabu.
Nilikuwa nimejua ni mimi.
Ulikuwa unajua ni wewe? Hebu uliza huyu.
Unajua wewe ndio uko next of kin?
Mi najua hivyo.
Hebu uliza huyu ni nani?
Nilikuwa next of kin ni nani?
Makaratasi sio wewe.
Na kwa nini unanitumanga
Na kwani hebu acha niulize swali.
Mzee, nimekuuliza ni nani?
Eh, daktari, nasikia ukitoa daktari, acha niulize huyo. Sasa bro,
Tulia kwanza, utamwongelesha.
mbona uko na shida?
Tulia. Mzee, nimekuuliza swali, ni nani?
Mali yenu
Huyu ni step brother yako.
iko na step sister wenu.
step sister?
Step sister ndio nani?
Step sister ni nani? Kwa sababu yule wa huyu mama mwenye ni nini mwenye ako na shosho yake.
Na mzee uende haraka juu nitakasirika.
Ama
Ndiye huyo.
Na unajua nikasirika vile tunafanya.
Si ni mtoto wake, si aliacha mtoto wake huku msichana.
Si ni mtoto
Daktari, ni yule msichana wake kwa sababu anasema ni step sister ama inakuwaje?
Mzee, ni nani?
Kuna maneno hapa.
Hebu mpaite, ako hapa ama yuko hapa?
ako
Ni nani?
lakini
Wewe! Ni nini mbaya na wewe?
So ni huyu.
Ni huyo.
Wewe mbona unashinda ukiingilia
Uncle Jose?
Ni huyo.
step sister
mtoto wangu wewe?
Mambo gani haya?
Huyo ni mtoto wangu.
Ilikuwaje? Kwa sababu mwanaume alikuwa anawachukia.
Yeye ndiye aliwekwa hapo.
Kitu yenye
Mambo Jose itakuwaje mimi ndio next of kin?
Yeye ndiye aliwekwa hapo. Mbona mnasikia
alisaini,
ha?
vibaya na mzee ndiye
ni baba yake alisaini.
Hey, mko na maneno?
aliweka. Mzee ndiye aliweka, mzee wangu ndiye aliweka Poa.
Aliweka nini?
Ndiye alichange.
To hebu mzee alikuwa anamjua.
Mimi si next of kin, msiniekelee
Akachinja akaweka nini?
Mzee alikuwa
maneno.
Hata kama tuko na mtoto huko.
sawa, kitu nilikuwa haya sawa, nyamazeni. Bado naendelea na story. Kitu nilikuwa nataka.
Na huyu anasema aliambiwa yeye ndio next of kin.
Kweli huku kuna uchawi.
Nani alikwambia?
Uchawi iko kweli, iko lini?
Si anko alisema mimi ndio next of kin, ndio maana amekuwa.
Uchawi iko lini?
Alikuwa nakuambia ndio akudanganye uende huku uombe pesa.
Mnataka kusema kila mtu anaamini huyu ati ukweli mimi ndo next of kin?
Unaona? Unaona kitu niko hivi. Hao watu walipanga vile unaona watatu wakishapata pesa,
Uliza mama yako.
Wanajuana mna.
huyu na huyu watoroke. Eh?
Yaani mimi na mume wangu
Unaona huyu na huyu atoroke.
Tuende wapi?
tulitafuta pesa yetu.
Tunatoroka juu ya
Walikuwa wanataka kwenda Zanzibar.
Hiyo ni kwenda, tulikuwa
nini?
Na kumbe madhe, tulia, tulia nikupange.
tunaenda kutembea, hatukuwa tunatoroka.
Nataka kukupanga.
Eh.
Wacha mdomo mingi. Wewe mdomo ni mingi, nataka nikusaidie. Unajua wewe unapiga tu mdomo.
Daktari. Sawa.
Madhe, kuna kitu kingine hapa hujui. Eh?
Acha nielezee.
Kuna kitu kingine hapa hujui.
Haya, gani gani hiyo?
Eh? Si mlipanga muende Zanzibar wewe na huyu na ule. Si mlipanga muende hivyo. Sasa ilikuwa ni hivi. Ilikuwa mkishapata hiyo pesa nyinyi watatu. Hmm? Sasa madhe, nilikwambia utulie nikupange. Sawa? Unajua hao watu wawili wana date.
Ati nini?
Aje wanadeta aje?
Wewe.
We daktari uko na
Wanadeta aje?
Mzee usiniambie
mambo zako pia, uko na maneno
Aje?
yes.
zako.
We
Ati
Ulianza na kuniekelea maneno, tuna date tukienda wapi
ati kunaendaje?
Hiyo ni
na mzee kama
Ati
uongo, hiyo ni uongo.
huyu?
kunaendaje?
Mzee, mzee.
Hakuna.
Mama, unamwamini huyu, naenda wapi na huyu?
Kunaendaje? Kunaendaje? Kwanza hebu niambieni.
Madhe, madhe, madhe.
He, mambo za huyu daktari muulize.
Hebu kwanza mniambie, hebu niambie.
So mnashare bwana na mtoto wako?
Hao watu wanashare bwana.
Muulize huyu mtu anasema tuna date tunaenda wapi na mtu
Hao watu
Ni
kama
Kwanza hebu
wanashare bwana.
huyu?
uongo, ni uongo, nakwambia.
niambie. Ati kuko aje?
Ni uongo.
Hebu daktari niambie, nielezee kwanza hiyo
Daktari
Usimpige, usimpige,
maneno.
proof, daktari proof.
usimpige.
Hapana, nataka kusikia saa hii.
Aya, sawa.
Mama, ni mtu wa kusikiza huyu.
Hapana, hebu nisikie.
Daktari proof.
Hiyo sasa hivyo unajiendesha na hiki kamuti.
Ndio nimekuambia vizuri na bado narudia.
Hebu niambie. Hebu
Huyu mzee na msichana wako wana date.
na utasema ukweli.
Ah, usimpige,
Wewe
Mshikeni kwanza.
usimpige.
kunaenda aje?
Mshikeni kwanza.
Uliza msichana wako akueleze.
Mama, acha kusikiza, hizi ni
Hebu nikwambie,
Usimpige.
mambo za uongo.
hebu ati ni nini?
Hatujawahi kuwa na date.
Hizi ni mambo za uongo.
Hebu kwanza nisikie ati unaniambia nini wewe?
Ah, ah. Wacha, ni mambo za uongo.
Unaweza kulala hivyo alafu mkula sasa mnaenda ule, unajua ni kama babako.
Unasikiza nini? Uwezi ukaniamini mimi, uwezi ukaniamini mimi mtoto wako,
Unajua ni kama
Sawa.
uniamini mimi mtoto wako.
babako wewe.
Ngoja, Mate,
Unajua?
Uniamini mimi mtoto
ngoja.
Hebu nataka kujua ukweli.
wako, unaenda kuamini mtu kama huyu?
Ah, ah, madhe, ngoja ngoja.
Wacha tuulize.
Hebu kwanza niambiwe ukweli, niambiwe
Wacha tuulize.
Sawa, tulia.
ukweli.
Wewe unalala na ngo yako?
Aya, tulia.
Nitalala aje na mzee kama huyu?
Niambiwe.
Hata kipofu akipatana na huyu
Tulia, tulia.
Wewe unalala na huyu?
anaweza kalala na yeye.
Ni uongo.
Niambiwe.
Aha, tulia.
Ni uongo.
Hatulali na yeye.
Aya.
Sasa Mate, niwekee hiyo simu hapo.
Hebu niambiwe, niambiwe
Tunalala
Ah, sawa, sawa,
ukweli.
aje na mzee kama huyu?
tulia. Sawa, nyamaza.
Mzee haulali na huyu, si ndio?
Mzee, ni ukweli ama ni uongo?
Wewe haulali na huyu.
Ni uongo.
Naenda wapi na mzee
Mzee yako
Leta simu yako.
kama huyu?
wewe, wewe
Aya.
Simu yangu
kamsee wewe.
Ah, wacha, wacha mzee, muache.
nikufanyie nini?
Wacha tujue ukweli.
Hebu kwanza
Muache, muache,
Nataka tujue
nataka kujua
muache.
ukweli.
ukweli.
Leta simu yako.
We muache tu. Peana simu.
Simu yangu ufanyie nini?
Leta simu yako.
Hebu peana haraka.
Sikupatii simu yangu.
Mwambie peane simu.
Haraka sana.
Afanyie nini simu yangu? Achana na simu yangu.
Ah, usimpige, usimpige.
Sipeani, sipeani na sipeani.
Haraka sana peana.
Usimpige, usimpige.
Sipeani.
Peana hiyo simu.
Sipeani na sipeani, nimesema.
Wewe unapea, tunataka upeane simu.
Nimesema sipeani na uwezi
Nimekwambia upeane.
Ah, madhe muache.
ukanitandika wewe.
Haya, haya, haya,
Nimesema hakuna kitu
Muache, ah, madhe.
nimekuja. Ati nini?
Muache.
utanifanyia.
Muache, muache.
Unajifanya umehangaika,
Mwache.
Muache.
Yaani imefika hapa
umehangaika na nani?
Fanya madhe nyamaza.
unanidharau.
Sijakudharau na kupenda kama mama yangu,
Yaani unanikosea
Fanya aya, fanya aje basi,
lakini pia wewe usinijaribu
heshima hivyo.
patiana simu.
kunifanyia hivyo. Hakuna simu
Patiana simu.
Hebu peana simu.
napeana, sipeani
Patiana simu.
Nimesema upeane.
simu yangu.
Daktari.
Sawa.
Kitu Arigiding.
Hebu upeane simu haraka.
Peana simu.
Na utaniona wewe kamzee. Eh?
Ngoja.
Ati kumekuwa aje wewe?
Nifungulie.
Hakuna hiyo maneno. Kuja uone.
Peana haraka.
Kuja hapa. Kuja hapa, sitaki kuifungua nikiwa peke yangu.
Kuja.
Fungua. Kalisha maguru hapa.
Kwanza tuangalie. Kuja hapa.
Kalisha miguu hapa.
Hataki kuangalia.
Ah, wacha
Simama hapa,
Kalisha hapo.
kunisukuma basi
Hebu
simama hapa.
mam.
kaa hapa.
Ah, nitasimama huko.
Wacha nitoe mguu ya mzee.
Unajua namba ya huyu mzee kwa kichwa? Niandike hapa.
Hebu finya, finya namba ya mzee. Mzee weka hapa.
Haya, haya. Nitakaa chini ama nitasimama ama nitaenda wapi?
Kai, daktari amemwandika mpoa.
Arigiding.
Amemwandika mpoa.
Gai.
Haya ya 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 ya.
Ah, wachana mzee.
Ah, ngoja tuangalie.
Wacha, wacha, wacha. Wacha. Arigiding.
Ngoja kidogo.
Made, ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie.
Amemwandika mpoa.
Wacha tuangalie mpoa.
Eh?
Eh?
Wacha tuangalie mpoa.
Sio mimi.
Wacha.
Sio mimi.
Mpoa ni nani?
Kuja.
Na si ndio hiyo nimetoa.
Unajua kusoma? Ona, ona, ona anamuuliza mama yake ametoka nikuje. Ona.
Gai, ui.
Mama, mama.
Mtoto wangu unanimaliza.
Ah, usimpige.
Wewe.
Usimpige.
Mama, sikufanya hivyo, hapana, sijafanya hivyo.
Usimpige. Usimpige.
Daktari, mzee atauawa.
Ah. Arigiding.
Kuna maneno huku. Hii dunia kuna maneno.
Kwa nini huku?
Dunia kuna maneno.
Mzee, sasa unaona shida umejiletea.
Kunafanyia mama yako nini msichana mkubwa?
Hata huyu mama ako na makosa kutoka nilete duniani, kazi ni kunihangaisha huku kote. Si mara aende
Sasa kuhangaisha,
Wewe
akakue
anakuhangaisha na nini?
na mtu wake.
huyu nani anaweza lala na yeye?
Yaani mnaweza nihangaisha hivyo?
Wewe, hiyo ni nini nimeona unadanganya?
Huyu nani anaweza lala na yeye?
Mnaweza nihangaisha hivyo?
Ah, usimpige, usimpige, usimpige.
Unahangaisha wewe mwenyewe, umefanya nini kama mzazi? Umefanya nini?
Usimpige. Ah, wacha mzee.
Huyu mzee kitu ningemfanyia.
Utaumiza mzee, Arigidi!
Kiki. Hata.
Kumewaka moto huku.
Jamani.
We pia wewe ni nini hizo unaenda ukifanya fanya huku?
Kwa nini na wewe unafungua simu message zinaonekana?
Sifungi nini? Kwa nini wewe unaenda ukiropoko ropoko umefungua tu mdomo?
Umekuwa mtoto mzuri.
Haya. Msichana mdogo.
Lakini sio hivyo.
Msichana mdogo unalala na
Msichana
Mali yote tunayo.
huyu.
mdogo.
The world is cooked. Fanyeni kenye mnaweza.
Nimekuachia yote.
The world is cooked.
Hey, what is cooked?
Jesus Christ.
Made.
Niambie.
He?
Ukuja ukaa hapa utulie.
Kuna maneno, kuna maneno.
Utulie hapa, usianguke.
Nakwambia kuna maneno.
Kaa pole pole, kaa vizuri.
He.
Hata wewe kama wewe ni mwanaume kuwa na huyu na mimi utachagua nani?
He.
Nataka wewe.
Utanichagua mimi?
Yaani unaweza
Si ni mamako?
Ati umesema aje?
nifanyia hivyo?
Aha.
Ati umesema aje?
The world is cooked.
Hujalala na huyu mzee.
Yaani mnaweza nifanyia hivyo?
Amelala, amesema hata wewe ungeambiwa uchague ungechagua nani? So mzee alipewa option ya chague.
Ungechagua nani?
Mzee alikuwa anachapwa kila siku na bibi yake.
Mzee hajalala na mzee.
Huyu ni bibi kweli?
Wewe nyamaza, usiongelele mama yangu hivyo, nyamaza.
Hajalala, kitu iko hapa.
Hey!
Sikiza Rizy P, hajalala na mzee.
He. He.
Ati umesema nini?
Ah, wacha mzee, wacha. Arigidi!
Hawa hata wanashikana. Jamani daktari.
Tufanyeni hivi, tufanyeni hivi.
Eh?
Kusema tu kweli, msichana hajalala na mzee. Kuna kitu hapo.
Mimi naweza amka nivulie mtu kama huyu nguo, kusema ukweli naweza
Sawa. Hajalala na mzee.
Na wewe
Na kwa nini hizo message walikuwa
nikamvulia nguo.
nakwambia hapa hapa
wanaulizana hivyo daktari?
Kuna kitu walikuwa nayo, kuna kitu hapo walikuwa nayo.
hapa utakipata.
Kwa nini alikuwa anamuuliza mama yake ametoka?
Nimekwambia acha hivyo, uko na wako kamguu kako wako
Kwa nini amemwandika mpoa? Kwa nini?
Hiyo ilikuwa kuandikwa ndio apate pesa.
huko, utaniona wewe,
Hiyo ni kuandikwa my
Unaona? Apate pesa na
utaniona.
friend, just writing.
kuna mambo mzee pia alikuwa anajua anapendwa.
Yaani unaweza nifanyia hivyo mtoto wangu?
Unaona?
Mom, I have a plan for you.
Naweza kulea hivyo
Fanyeni haya sawa.
Just relax.
vile, naweza kulea
Nyamaza kwanza.
Niko na plan.
hivyo.
Hebu nyamaza mama, nyamaza,
He.
Sawa.
nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Siwezi nikakufanyia hivyo.
Kwa nini mzee alikuwa amemwandikia message kama ametoka?
Kitu nilikuwa mzee aliandikia hivyo juu huyu kuna alikuwa anadanganya tu mzee.
Ama anamdanganya danganya atampea?
Yeye alikuwa anadanganya mzee, unaona?
Aha.
Kitu ilikuwa ni hivi.
Mzee umewahi pewa?
Enda huko.
Bado bado.
Mzee ilikuwa ni hivi.
Kwa nini hujapewa?
Lakini msichana ningetaka atajirike kuliko mama yao.
Atajirike
Huyu ananipigaga kila siku huku.
kitu nzuri keke.
Mzee, mzee, mzee fanya aje?
Wewe hata ukijiangalia hivi ningeenda na wewe wapi?
Toka tu uende.
Ningeenda na wewe wapi? Hakuna mahali unaenda, ningeenda na wewe wapi?
Wewe mwache, mwache.
Mzee mkonge kama wewe tunaenda na wewe wapi?
Hebu kwanza
Ah,
Nitakuhangaisha wewe, nitakuhangaisha nimekwambia.
nishike haka kamzee haka. Aki haka kamzee na karoga. Hebu
Nitakuhangaisha hata uende uende wapi?
hebu kujeni hapa mzee.
Nitakufanya maskini.
Mzee kuja hapa.
Nitakufanya maskini.
Kuja, kuja, kuja. Kujeni hapa. Kuja. Chukua huyu mtu wako.
ukiacha niue huyu mtu, ukiacha nimuue huyu. Oi, oi, oi.
Pita uende mzigo yenu, si mzigo yangu hiyo.
He. He.
L.
We, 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 we. Hebu niulize.
Made.
Fanya aje?
Shika mtoto wetu.
Tufanye aje mzee? Hebu kaeni chini.
Ndio maana mnakaa, angalieni vile mnakaa nyinyi wote, mnakaa aje?
Aya sawa, hebu kaeni hapa.
Kaeni huko na umaskini yenyu.
Hai.
Nitawaacha mtahangaika, mtakufa nyinyi wote.
Ona.
Huyu nimepewa.
Endeni na huko mashetani.
Wewe
Sikuji.
Nimepewa ama nimezaa?
Arigidi. Kuja hapa.
Nimepewa ama nimezaa?
Kuja hapa.
Huyu nimepewa ama nimezaa?
Kuja, kuja, kuja. Haya madhi, nyamaza.
Mtoto wangu anaweza nifanyia hivyo aje?
Sasa nyamaza mama, nikupange.
Kuna maneno huku.
Hapana, hapana.
Sawa, sawa.
Kuna maneno.
Sasa kitu niko hivi madhi. Kitu niko hapa ni hivi.
He, he.
Mambo imeharibika.
Unaona?
We.
Kuja hapa.
Haya, haya.
Kitu ilikuwa ni hivi. Mambo ilikuwa ni hivi. Huyu alipanga vizuri waende na mzee Zanzibar. Wakienda na mzee Zanzibar, akifika huko amwache.
Na huyu?
Huyu alikuwa mnamtoroka.
Na mimi. Oh.
Huyu alikuwa mtoroke.
Huyu alikuwa anawachwa hapa Kenya.
Na niachilie tu,
Unaona?
Made tulia.
niachilie haki, niachilie.
Huyu alikuwa anawachwa hapa Kenya na
Hata ukimwachilia unadhani
Niachilie kwanza kamzee
huyu
nini unaweza fanya?
nimalize.
anatoroka na mzee.
Hebu niwachilie tu, niachilie.
Jio ndio next of kin. Sasa alikuwa anaenda na mzee na kishafika huko anatoroka mzee, amwache mzee na ako na boyfriend, anaenda na boyfriend wake.
Amwaje.
Hey, hey.
Ako na boyfriend.
I have a man.
We, eh.
Sasa plan ilikuwa aende na mzee adanganyo mzee.
Huyu naenda wapi na yeye?
Unaona?
Ay, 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 ay,
Unaona mpaka mama yako?
Plan ilikuwa aende na mzee.
ay, ay.
Ukinishika nitakuvunja hiyo mguu ingine wewe.
You have a man. You have a man.
Hebu kwanza
Nitakuvunja hiyo mguu ingine pia, unasikia?
Ah, wewe, wewe. Wacha vitu.
Nitakuvunja hii mguu ingine, ni utulie huko na ukiwete wako.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Ah, wewe.
Saidia.
Arigidi! Utavunja mzee mguu. Utavunja mzee mguu.
kamguu kwanza
Anahitajika kuvunjika huyu.
Ah.
Na mzee wewe pia sasa ni nini?
Utulie, wewe ni kiwete na bado unahangaika huku. Unafuata ukifuata nani?
Naelewa, lakini msipigane. Sitaki
Maneno hii.
Wewe niangalie vizuri, unaona naweza enda wapi na wewe?
Mali yote uko nayo.
Eh.
Na ulikuwa uende majuu.
Eh, na mtu wangu.
Alikuwa anafaa aende na wewe na kuache Unaona?
So Tanzania siku hizi ni majuu.
Plani ilikuwa aende na kuache huko.
Yaani mpaka nani ameshtuka.
Hata sina bahati. Oi.
Unaona? Sasa wacha nikwambie kitu kinafanyika hapa. Mzee, wewe utatoka na muende. Sawa?
Na mtoto yangu.
Mzee, unatoka na muende.
Enda huko na ukongwe wako. Unataka nani?
Mzee, mzee wewe pia. Enda, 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 enda.
Wewe, umehangaika hizo miaka zote, kazi ni mganga unajua.
Enda.
Hebu nitakupata huko. Utaenda uhamie mbali. Nimekwambia hivyo.
Ebu wewe, ebu kuja, kuja. Ebu simama hapo. Arigiding. Kujeni hapa mzee, kujeni, kuja, kuja. Kuja. Wewe pia, kujeni. Chukueni huyu mtu wenu. Nimesema kuje hapa. Arigiding. I commanding you. Kuja hapa. Kujeni mchukue huyu.
Hiyo si mali yangu, wabebe kiwete wao.
Kwanza wewe ndio umenini umeleta hizi mashida zako, hizi mamiguu zako tutakufuta.
Sauri yenyu hata mkipenda kumuumiza muumize tu.
Kukumalizia huko.
Eh.
Wewe nyamaza.
Wewe mchukueni.
Mzee hapa tutakukujia huko mbele.
Guy,
Eh, endeni tu.
Daktari,
Arigiding. Sasa yes,
daktari, hii mambo itakuwa aje?
hiyo mambo ni ngumu. Yes, hiyo mambo ni ngumu.
Hai.
Lakini kitu mzuri tunaweka tu mambo yote tunaweka kwa maombi na tunaangalia vile mambo iko. Kwa sasa tushajua vile mambo iko. Sasa madam, kila kitu tubadilisha kwa jina yako. Hii ya Kenya hapa tabadilisha Yes.
Daktari. Nini hiyo unabadilisha? Hiyo next of kin.
Eh, nabadilisha ya Kenya hapa, nabadilisha kwake.
God.
Hao watu huyo nani? Anaitwa nani? Huyo Devi.
Devi.
Devi pia nitaangalia vile atakuja hapa, tubadilishe vitu kama yako hapa. Sasa vitu za Kenya saizi nabadilisha kwa jina yako zote. Zinabaki. Alafu pesa ambayo inakupea, pesa ambayo umetumiwa.
Sasa hapa Kenya unataka akuwe next of kin.
pia. Yes, anakuwa.
Kila kitu mpaka manyumba, kila kitu.
Kila kitu.
Okay.
Leo. Kesho asubuhi enda kwa bank. Enda confirm. Enda kwa bank confirm kama kila kitu imerudi kwa jina yako. Enda uangalie pesa.
Kama wewe ni next of kin.
Sawa.
Alafu kesho tukipatana ukuje utupe jibu.
Utuambie. Tuambie imekuwaje.
Okay.
Yes, enda uangalie kitu. Sasa mimi najua mimi napendanga kuongea kidogo, alafu unawaambia wenye wanakuona pale, unawaambia mambo imeenda aje. Ukiangalia kamera pale, wale watu unajua wanakuona. Yes.
Ananiona.
Unaweza waambia aje?
Mi venye naweza sema nimefurahi sana kwa Rizy P na daktari. Nimefurahi sana kwa sababu si kudhania na nitapata mali yangu na si kudhania wakati huu nimesimama hivi nitakuwa nimesimama hivi. Nimeshukuru sana.
Mpaka na miguu yako mbili.
Siamini hata mali yangu ninarudishiwa, ninapata mali yangu yote. Nimeshukuru sana na nimeona ya kwamba yale maombi ninaomba, yale maombi yote huwa naomba God ananisikia.
Lazima urudi tajiri venye ulikuwa. You had nothing. But right now
Sikuwa na chochote.
Tena mimi mwenyewe nitakuweka kwa maombi na utarudi ukishapata vitu zako zote. Mimi mwenyewe naenda kukuombea urudi majuu.
peleke kwa madhabahu hiyo ya kuomba.
Na nitakurudisha penye ulikuwa huko, urudi huko.
Nitafurahi sana.
Yes.
Nimeshukuru sana na Mungu akubariki zaidi na zaidi.
Amen.
Na Rizy P,
Amen.
So guys,
Amen.
Mungu azidi kukuinua kwa maana unasaidia watu sana.
Amen.
Unasaidia watu sana.
Yeah.
Kuna watu
Hiyo ndio kazi yangu.
hawana say, wananyamaza tu kwa sababu ya kufinyiliwa, kufinyiliwa, kufinyiliwa. Na ndio unapata wengine hata mtu anakufa juu ya kufinyiliwa, haupati haki yako.
Na naogopa kuongea.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana, umenisaidia. Asanteni sana.
Sawa, tafadhali wenye wako hapo nje na wamwambia mkuje niwasaidie. Tafuteni Rizy P na Daktari Ouma. Tuko hapa kuwasaidia watu kurudisha mali, kurudisha nyota, kutengeneza ndoa, everything tunatengeneza. Piga simu, sio lazima unitafute, tunatengeneza hadi boma. Rizy P, mimi tumemaliza, wewe unaweza niambia.
So guys, thank you for watching this video and may God bless you so much and siwezi kumsahau director wetu wa nguvu anajulikana kama Dakaka Music.
Yes.
Unaweza enda huko YouTube uangalie kazi yenye anafanya ni safi tena zaidi. Anyway, if you like what we do, me and Daktari Ouma, please subscribe and let me know what you think about the next The next video and bye bye for now.